Karibu sana. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron tukiwa katika wiki ya sheria hapa Kisutu ambapo maonyesho yanaendelea na sasa hivi tuko katika banda la Mahakama Kuu Usuluhishi. Niko na majaji hapa, maafisa wa mahakama hii watatueleza ili tuweze kupata elimu zaidi. Kumbuka tunakuletea haya yote chini ya shirika letu la Haki za Wanawake na Wanawake Live, ambapo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu sahihi, jamii inapata elimu sahihi ili tuweze kulinda haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo karibuni sana. Waheshimiwa niwakaribishe sana. Unaweza ukajitambulisha, anzeni kwa kujitambulisha na baadaye mtuambie hii Mahakama Kuu Suluhishi ni nini hasa, na kipindi hiki cha wiki ya sheria wananchi wanaweza kuja wakapata huduma gani hasa? Karibuni.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Zahra Maruma, ni jaji mfawidhi katika kituo cha usuluhishi ambacho kipo Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini hapa pembeni ninaye Bi Wanja Hamza, yeye ni naibu msajili katika kituo cha usuluhishi Dar es Salaam.
Ndio.
Na hapa nyuma ninaye msaidizi wa sheria wa jaji ambaye anaitwa Bwana Mohamed Burhan.
Okay. Ehe. Sawa sawa. Okay, sawa. Sasa hebu tuambie hii Mahakama Kuu Suluhishi inafanya nini?
Mahakama Kuu au kituo cha usuluhishi, hichi kituo ni sehemu ya mahakama na kilianzishwa kwa mujibu wa sheria pia, kwa sababu katika mlolongo mzima wa usikilizaji wa mashauri ya madai, usuluhishi ni hatua mojawapo katika kutatua migogoro.
Okay.
Kwa hiyo wadau wanapofungua shauri mahakamani ni lazima watapitia hatua ya usuluhishi. Kwa hiyo akifika kwenye kituo hichi sasa, tuna taratibu zetu za kufuata, kwa sababu usuluhishi ni njia ambayo ya utatuzi wa mgogoro bila ya kuzingatia sheria sana, unaona, kwa sababu wanaojua ile shauri, wanaojua mgogoro ni wale wahusika wenyewe. Kwa hiyo akifika huku kituo cha usuluhishi, taratibu zake kwanza zinakuwa ni zile za faragha, kwamba kitu tutakachoongea kwenye usuluhishi kitakuwa ni kati ya wale wadau wenyewe wahusika na yule msuluhishi. Kwa mujibu wa sheria, usuluhishi unatakiwa ufanyike ndani ya mwezi mmoja tu, unaona, kwa sababu ni njia ya usuluhishi na ni njia mojawapo ambayo tunataka tumalize mashauri kwa haraka. Kwa mfano hapa naibu msajili ataelezea jinsi gani mashauri yanapokuja pale kwa ajili ya kusuluhishwa yanachukua muda gani, na utakuta kwamba ni muda mrefu wadau walikuwa wakihangaika, lakini wanaweza kuja kusuluhishwa ndani ya masaa mawili tu. Karibu.
Asante sana. Kwa upande wangu kama naibu msajili pia nasuluhisha mashauri katika kituo cha usuluhishi, na tumekuwa tangu imeanzishwa mwaka 2015 tumekuwa tukiwaelimisha wananchi namna ya faida za usuluhishi. Watu wengi wameanza kuonekana kuelewa, kwa sababu kama mwaka 2021 tumepokea mashauri 236 kwetu, yamekuja kwetu ili tujaribu kuyasuluhisha. Kwa hiyo tumemaliza hayo mashauri, lakini 14% ya mashauri yale yamefanikiwa. Kwa hiyo mashauri mengi tu kama ya mabenki wamekuwa wakifanikiwa sana. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha sana watu wazidi kutumia njia ya usuluhishi kwa ajili ya kumaliza matatizo yao. Elimu yetu kubwa tunayoitoa sio tu kwenye mabanda. Tukimaliza hapa sisi tunapatikana ilipokuwa Wizara ya Mambo ya Nje. Jengo lilokuwa Wizara ya Mambo ya Nje ndipo tulipo, ghorofa ya kwanza Dar es Salaam hapa hapa. Kule ni mazungumzo. Ndio maana unaweza kuona structure ya shughuli zetu. Tumekiweka kimeza chetu watu waone kwamba tuko kwenye stories.
Hujaona lile limeza lilokaa hivi, wala sio kubwa.
Sio zile mahakama. Yani hapa tuko flexible. Kwa sababu yani tuna mtu unamwacha, ukimwona mtu amekuja juu sana, tulia kwanza, hebu kunywa maji. Tunaondoa ile picha ya mahakamani kabisa. Hata vyumba vyetu viko tofauti. Tuna sehemu za kusubiria mawakili wetu na wateja ni tofauti. Kwa hiyo kule wakija wahisi kabisa kwamba wako tofauti na mahakamani. Hakuna kushurutishana. Anayekuja kwenye usuluhishi tunapenda yule mdawa mwenyewe, au kama ni taasisi anakuja kuiwakilisha basi aje mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa ridhaa ya kusuluhisha. Hata kama mtu ana wakili, tunataka aje mwenyewe, kwa sababu tunaamini Zuri baya, huku nyuma walikuwa wanaelewana, walikuwa ni wao. Kabla mgogoro kutokea walikuwa ni wao marafiki. Kwa hiyo tunaamini tukiongea na wao, hatutaki uwakili. Wakili awepo, lakini tutamwambia wakili, mimi tupo tu kuwasaidia. Lakini nyinyi ndio mtakaongea matatizo yenu, na ndio maana wanafanikiwa. Kwa hiyo elimu hii ikisambaa, wengi watapenda naamini kumaliza hili shauri. Kwa hiyo masuala mengi tunasisitiza wananchi wakubali usuluhishi. Hata kwenye masuala ya ndoa, tunaamini watu wengi wangekuwa wanakubali usuluhishi kwenye ndoa, tungekuwa tunafika mbali. Hata matatizo ya watoto kupata madhara kwa sababu wazazi wametengana yasingekuwa mengi kama wangekuwa wanakubali mabaraza ya usuluhishi yawaweke chini ya wasuluhishi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Tunashukuru sana, asante. Inaonekana mna mafanikio sana kutokana na takwimu zenu hizo, lakini najua lazima kutakuwa kuna changamoto chache hapa na pale katika hiyo system iliyotengenezwa katika hii niseme kama department au ya usuluhishi. Kuna changamoto gani ambazo nyinyi bado mnazo kwa labda kutoka kwa support ya serikali na kwa wananchi pia, kuna changamoto gani ambazo mnazo?
Tuna changamoto, mimi nitaongelea kwa upana wake. Utatuzi wa migogoro, huu usuluhishi ni njia moja tu, lakini ziko njia kama nne. Kitu ambacho tunaona kinakwamisha, kwa sababu huu taratibu mwanzoni, kwa mujibu wa sheria ulikuwa unafanywa na mahakimu na majaji mpaka mwaka 2019 ilipofanywa mabadiliko, lakini na mabadiliko yametokana na changamoto hizo hizo. Njia ya usuluhishi ni nzuri sana, inakubalika duniani kote. Changamoto tunayoona kwa kwetu nchini kwetu, kwanza watu hawana uelewa. Hawana uelewa na njia hii ya utatuzi wa migogoro, hilo moja. Lakini pia hatuna watu ambao ni wasuluhishi wazuri, na hilo linachangiwa na mambo mengi. Linachangiwa na mfumo wote wa uandaaji wa wao wasuluhishi kwa maana ya mafunzo, lakini pia sio kila mtu anaweza kuwa msuluhishi. Usuluhishi ni kama sanaa. Unaona, kuna mtu akikaa anaweza kuongea vizuri sana, kuna mtu mwingine hawezi kuongea vizuri, anaweza kuandika vizuri sana. Unaona? Kwa hiyo na usuluhishi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hii njia kwanza mimi siiti kama ni changamoto, naita kama fursa. Unaona? Tuna vijana wetu ambao wanasoma kwenye hii tasnia ya sheria. Sasa hawa waichukue kama opportunity kwao. Migogoro kwenye jamii ni mingi, ndio maana kesi zimerundikana mahakamani. Lakini serikali pia kwa kuona umuhimu wa usuluhishi inaweza kuwa ni fursa kwa wale ambao wanasheria wamesoma sheria lakini hawapati kazi, wakaiona hii usuluhishi, njia ya usuluhishi kama ni ajira mojawapo, lakini wakati huo huo wakumbuke wanadumisha ustawi wa jamii, kwa sababu usuluhishi kawaida mtakapokuja kusuluhishwa wote pale mnatokana, wote ni washindi, wote pale wanatoka na furaha, wameshikana mikono. Kwa hiyo utaona ni njia ambayo ni mbadala wa kutatua matatizo, lakini kutatua matatizo kwa njia nzuri ya kuendeleza mahusiano mazuri kwenye jamii. Kama ni benki, yule mteja ataendelea kuwa mteja wao. Kama ni makampuni, bado kutakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya kampuni na yule mtu ambaye labda kama ni mfanyakazi au ni nani waliokuwa na wako kwenye mgogoro. Kwa hiyo utaona ni njia moja nzuri sana, kama itatumika vizuri na itakuwa ni fursa kwa ma lawyers ambao wanaiona kama fursa kujisajili na kufanya utatuzi wa migogoro ambao utaleta ustawi wa nchi. Unasikia kwenye vigezo ambavyo tunapimwa navyo kwenye mfumo mzima wa utoaji haki ni jinsi tunavyomaliza ile migogoro. Kwa kama tutaweza kumaliza migogoro kwa njia ya usuluhishi, ni credit kwa nchi kuonyesha kwamba ile society imeelimika kwa kiasi kikubwa na sio kuendeleza migogoro. Kwa hiyo sisi kama mahakamani tutaendelea kama kituo. Sasa hivi tuko Dar es Salaam na tumefanya hiyo kama ni eneo la mfano, si ndio? Itakapowezekana, na sasa hivi kwa sababu tuna teknolojia, umeona kauli mbiu yetu ni matumizi ya teknolojia, si ndio? Kwa hiyo utaona kwamba sio tu tunaweza tukaa Dar es Salaam, lakini bado tukafanya usuluhishi hata kutoka Arusha, hata kutoka nini, kwa kutumia teknolojia. Na usuluhishi ni unatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo zile gharama za kuendesha shauri, gharama za kumlipa wakili, Gharama ya muda unaotumia ambao ungeweza kufanya shughuli zingine, ile hela kama ni makampuni imefungwa kwa wakati ule mpaka shauri linapokwisha labda miaka 10, 15, je, ingezalisha kiasi gani huko mbeleni? Kwa hiyo wananchi wachukulie kama fursa wao kusuluhisha migogoro yao haraka zaidi, lakini na upande wa mawakili waone kama ni fursa ya ajira, lakini pia kuisaidia jamii kufikia mwisho wa migogoro ambayo inatukabili. Huo ndio ushauri.
Wow, nashukuru sana. Labda kwa kumalizia ningepata kusikia kidogo kwa kaka yangu hapa. Kwa kumalizia, kuna kitu tunaweza kuongezea hapo katika hayo?
Sawa, asante. Mimi nilikuwa nataka niwaoneshe kwa kifupi usuluhishi uliokuwa na faida. Katika kesi ambayo tumezifanya mwaka jana, tuna kesi ambayo kama ingeenda katika kusikilizwa kesi kwa maana ya watu wangelumbana mahakamani, ushahidi ungeletwa, ingeishia kuna watu wangeumiza, kuna mtu lazima angekosa haki yake. Lakini kuna kesi ambayo imesuluhishwa, watu wakaondoka hawajalipa chochote. Kesi moja ya mwaka 2015 ilikuwa ni mgogoro kati ya mpangaji na mwenye nyumba, umevutana muda mrefu, lakini kwenye usuluhishi walikaa, mwenye nyumba alisema mimi simtaki huyu mtu, kwa hiyo akasema mimi nataka aondoke ndani ya miezi 4. Kwenye usuluhishi wakakubaliana kwamba huyu mtu aondoke bila kulipa chochote na apewe miezi 4 aondoke, amwachie nyumba, kwa maana kwamba walikuwa na uadui, lakini wakawa wakubaliana na walichokubaliana ni kwamba aondoke bila kulipa chochote. Kwa hiyo ingekuwa katika kesi ya kawaida lazima mmoja angetangazwa ni mshindi, lakini hapa ni kwamba kila mmoja ameshinda. Wewe umekubali kuondoka, umemwachia nyumba yake, eneo lake la biashara, huyu kaamua kwamba kupata eneo lake kwa amani, na hata kesho akiamua kuja kuongea upya anaweza kuongea. Pia tuna kesi nyingine ambayo wamekaa muda mrefu katika mvutano, lakini mtu amefungua kesi anadai milioni 97, lakini katika makubaliano akasema nikipewa shilingi milioni 5 kesi hii inaisha, na iliisha kwa shilingi milioni 5 baada ya milioni 97. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo inapatikana katika usuluhishi. Kwa maana tunasisitiza watu wafanye usuluhishi. Asante sana.
Yeah.
Nimesahau labda niseme jambo moja. Kwenye usuluhishi pia tunafanya kwa njia ya video conference. Kwa hiyo hatulazimishi kila mtu kuja Dar es Salaam. Tunajua kesi wakati mwingine mikataba inaingiwa kimtandao. Kwa hiyo zile mikataba inafanyika kimataifa hivyo mtandaoni, hatulazimishi wakati wote, hata kama kuna tatizo mtu lazima aje mahakamani kwetu, yani kituoni. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu yuko nchi fulani na mwingine yuko Tanzania, wanafanya. Na mwaka jana tumefanikiwa kesi zaidi ya 18 tumefanya kwa njia ya mtandao.
Mwisho kabisa sasa, wanaanzia wapi? Mtu kashawasikiliza, kahamasika na jambo lake, anasema nataka niende kwenye ili dawati au kitengo cha usuluhishi, anaanzia wapi kwa kumalizia?
Kwanza kwa mujibu wa utaratibu lazima awe anashauri mahakamani kwa sasa.
Oh, okay.
Kwa hiyo na hii ni hatua. Unaona, ni hatua katika shauri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata yule ambaye labda alivuka hawakuelewana, si ndio? Bado ana fursa ya kumwambia yule hakimu au jaji anayesikiliza kwamba hapana, baada ya kuelimika nafikiri nirudishwe nikafanyiwe usuluhishi. Sheria inaruhusu.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo hata kama alivuka anaweza kwenda, lakini kwa sasa hivi ni lazima kuwe kuna kesi mahakamani na ni kuna zile hatua za awali lazima zikamilike, na ndipo mtu anakuambia sasa nenda, yani ni lazima, hawezi kuiepuka.
Okay. Ehe. Ni hatua. Eh.
Lakini pia kama alivyokuwa anasema msajili, tungeitumia njia hii nzuri ya usuluhishi. Kwa mfano kama yale mabaraza ya kata yale wanaosikiliza migogoro ya ndoa na nini, wachukue fursa hii kabla hata hawajafika mahakamani, wamalize kule kule.
Eh. Mm.
Unaona, kule pia kuna watu ambao wanaweza kufanya usuluhishi.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwaeleza faida na hasara, wanaweza kuanzia kule.
Mm.
Lakini mwenye shauri mahakamani, hata kama imefikia kwenye stage, yani wameshasikilizwa na nini, bado anaweza kusema sisi, mimi naona kama kuna umuhimu wa kufanya usuluhishi, na yule mdawa mwingine akiridhia, wanaweza kurudi kwa msuluhishi na wakatatua.
Ndio. Mnatumia njia gani kuwapa wananchi uelewa wa kupenda kutumia hizi njia za
Njia moja hapo ni kama hii wiki ya sheria na
wiki ya sheria ambayo inakuja mara moja kwa mwaka?
ambayo pia ni changamoto.
Mhm.
Wananchi wanataka, wanasema ifanyike basi kila mwezi au baada ya miezi 6, ni kitu ambacho pia tunakiangalia.
Eh. Mhm. Okay.
Lakini tuna program kama kwenye ma TV, kwenye redio, bado tunaingia kuongea na kuonyesha ni umuhimu wa kufanya usuluhishi. Na tuna vipeperushi mezani viko tele hapa, unaweza kufuata. Lakini pia kwa mfano kama mwananchi yoyote anaweza kufika kwenye kituo cha usuluhishi akapata hii elimu bure tu, hata kama hana shauri.
Mm.
Yule anaweza kuwa balozi mzuri kule kwenye jamii kusema, lakini mbona kuna kitu kama hichi, unaona. Lakini kwa mfano mahakama kwa kupitia mpango mkakati wake kuna eneo ambalo linawashirikisha wadau. Kwa hiyo tunaweza kufanya na wadau wengine programu za kuonyesha jamii ni jinsi gani usuluhishi una faida na ni njia nzuri na mbadala kwenye utatuzi wa migogoro. Kwa mfano, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ni sehemu ya kuambia wananchi wenye migogoro kwamba kuna njia hii ya kutatua migogoro. Na kwa Dar es Salaam wana fursa kama ninavyosema, kituo kipo saa zote wazi, saa za kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Tunatoa huduma pale, akitaka kuja kuelewa tu ni nini usuluhishi anakaribishwa.
Okay. Haya. Tunashukuru sana. Nafikiri kwa leo hii elimu inatosha sana, lakini na sisi kupitia jukwaa letu tunaweza kuendelea kushirikiana na nyie kwa ajili ya kutoa hii elimu.
Asante sana. Ndio. Na sisi tutashukuru tukipata hiyo fursa.
Sawa.
Tuje tuongee na wananchi waelewe.
Hamna shida, hamna shida.
Sawa.
Tutaendelea kuwa pamoja. Kwa wewe ambaye unahitaji, hakikisha unatumia hii fursa vizuri. Mengi yamezungumzwa, nisingependa kuyarudia. Mimi ni kuombe tu uendelee kufuatilia makala zetu ambazo tunaziandaa, ambazo ziko chini ya shirika letu la Haki za Wanawake na Wanawake Live, zinazolenga kuielimisha jamii hasa kwa masuala mazima ya haki za wanawake na watoto. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nilikuwa na Aaron. Yeah.